Kujiandaa vizuri kwa sababu saa zetu zinakimbia kabisa. Katika section yetu tumepita katika Operation Jean le Baptiste 3. Sasa inaingia katika section yetu ya Himbi Keshero. Hapa ni Keshero. Oui, section Keshero. Tunashukuru sana kwanza Mungu binafsi, nashukuru kunipatia nafasi mahali hapa, Mungu kunipatia hiyo neema. Ni neema. Jean le Baptiste ya wakati huu ina somo kubwa ambalo linasema kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili ndiyo msingi na tumaini qu'un jour utaingia mbinguni. Ni kusema katika wiki mzima nimeshangaa juu ya somo hili, kama Mungu alilifunua kwa watumishi namna gani. Tulipokuwa Ngangi Kibwe, walisema tungefanya plein air. Lakini wakati tulitaka fika kwa kufanya ma plein air nje, Mungu akakatala. Murudie mule mkanisa. Nikasema hapa kuko problem. Mes chers amis, juma mzima yote tutazunguruka tu autour ya neno kuokoka. Ndio kusema nini? Est-ce que réellement unaokoka? Il y a un danger dans l'église. Pale ndio tutazunguka, nataka utirie attention yako, tuseme madogo tuseme mengi. Wiki hii yote ujitahidi na kale kaimani kako kenye uko nako ukatie tena kwenye mzani. Waibrania inasema mfanye angalisho mumoya wenu asikie kibakia. Papa, sasa tunaendaka Kimbaseke, mimi nataka tosha machozi. Naangalia mtu tuko tunampeleka, mimi nasema eske Mungu huyu anaingia ubi anapotea? Pale hakuna formula. Mwimbaji mmoja wa ulimwengu alisema kule hakuna raison. Raison yenyewe iko kule ni ile kuzaliwa tu mara ya pili. Na kama hauna ile certitude na uko hai, yua kule nyuma kwenye unaenda unapotea. Ndio sababu wiki mzima tutatourner autour ya ile ya ile ya ile. Mimi niko mtoto wa pasteur. Je suis né dans l'église avec beaucoup de versets, de traités. Mais sikuokoka. Nikakuwa na evangeliste papa. Nikaungama, utachokaka kuungama. Nikaungama, nikaungama, vingine kwa wazazi, vingine kwa baba, vingine nikaungama. Nikapata na ubatizo. Sikuokokaka. Siku yenyewe niliokokaka nikakomprendre kama mtu anaweza potelea mukanisa bien. Et c'est ça le problème. Hiyo ndio shida yenye Mungu iko nayo na kanisa leo. Anatuambia murudie ndani ya kanisa mule tu. Pale tena njoo murudie. Ndio sababu katika wiki mzima uko hata wa kiroho aye. Mimi sikwake intimidé na mashantazi hata upayuke aye, hata utombo, hata ujazu aye. Mimi nakuangalia tu kimya, mimi nasema ndakusikiliza nione mimi au fond du cœur kama uko plongé mu vrai salut. Maneno ya kwenda mbinguni haiko maneno ya mihahamuko. Haiko maneno ya vichundo. Haiko maneno ya ubatizo, haiko maneno ya kuungama ungama. Amen. Basi bibi yangu njoo ukamwambia useme pour que ukwe bibi ya Kauta kulianja kaomba matilo na vitu gani? Sasa kwambia se aliniambiaka vilianzaka hivi na hivi bila hata kulalamika. Si aliniambiaka vilikuwa kana hivi. Pole pole. Hatukugombanaka. Tulisemaka pole pole. Ni pale ambapo tunazunguka na tutakuwa na Verse mbili tu ambazo tutasoma leo kwa sababu muda wetu nakimbia. Tutakuwa na Waroma sura ya kwanza verse 21. Ile tutaisoma kisha tutasoma na Yohane sura 3 verset 1er jusqu'à 20. Deux versets, deux chapitres mu bitabu mbili, c'est tout. Lakini nataka kukwambia utire attention. Nataka tu kutire leo katika ouverture ya Jean le Baptiste 3. Sikupenda hata niseme vitu mingi, bila hata nimesha sema vinatosha, tungefunga na ibada. Kisha mimi naenda, kisha kesho unalamki. Nataka kuambia ile sababu gani? Siku Reinhard Bonnke alifika Butembo, tulikuwa wa charismatique exagéré. Tukajiuliza, huyu mzungu anakuya leta nini? Ile susi ya kutaka kusema na mie niende tu, niende ona kama relema vyenyewe huyu mzungu atasema na ile salinye niko nayo kama vitakamatana. Naweza kuwa na mimi naziwaziaka kumbe na siko kitu. Ikatusukuma kwenda pale. Mimi nakumbuka padri alitangazaka mu katedrali, niseme pole pole. Asi inakatazwa Wakristo wote kuenda kule kwa sababu hatujui mhubiri anayekuja ni nani. Papa, bafle zilipanda, bafle zilipanda. Sasa tu balisema Bwana asifiwe. Papa, sauti kunatoka Butembo inaenda anguka msaala. Watu walitokaka mu manyumba na hawajue. Basi padri alipataka tena cha kusema. Sie wote kule kutere. Alafu ile swafu ya fei na kukua mnasema lakini au juste juu ya nini Mungu tena anasema tena kuzaliwa mara ya pili kuokoka? Mimi kanilishaokoka. Juu ya nini biko naturudilia mwi jambo? Kuko hatari. Tena hatari iko wapi? Ndani ya eglise. Niliambia watu ya Kiwe ya kwamba mtu mwenye iko ko hatari, mwenye anapotea, mwenye iko ko danger ni mwenye iko mkanisa. Ah, baby ko wanapiga watu masasi ni babie. Ye unamkutaka ukamwambia uko mwenye zambi, ati ndio najua. Me weye pale kwenye kuna ikala na ile maubatizo na uyoe yako kukwambia uko mwenye zambi. Ya. Inaomba tu Roho Mtakatifu ashuke mbinguni. Mimi sikuitikaka. Nilishabatiziwa, nilishaungama, nilishafika na kwa papa, papa na hiki na nilikosea, nafika na kwa fulani. Kisha mwalimu mwetu alikuwa anahubiri naye akakuwa ananiambia sasa, wewe imani yako hata kama tuko tunahubiri uko na kakitu moya hivi, si ya kuelewa. Nikakuwa najidemande ni kitu gani? Sikuelewa. Naye akashindwa kunielewa. Hanielewe na mimi simuelewe. Tena sisi tuko bahubiri. Vous savez ce qui s'est passé? Tunaenda Mombasa, tunaingia mnyumba ya kwanza. Tuko mie na yeye. Tunaishaingia msalon na 6h30. Wa mnyumba tunamwambia alamke, anaanza omba. Mungu katikati yetu hapa kukekuwa mwenyewe haiko vraiment, hayazaliwa mara ya pili. Ujioneshe kwa mti, angalia sasa. Sigere naanza. Mie najua kama niliungamaka. Najua kama nilishapata ubatizo. Na gisi na wewe unajua. Lakini kuniambia kama nilizaliwa de nouveau, ah, c'est quel terme ça? Mimi niko mhubiri. Gere ikaanza. Ah, nikasikia ile priere inanikwaza. Mwenye nyumba katoka mshambre, tukafaa partage, tukapartage maneno ya Mungu, tukampartage, tukaenda, tukamaliza, tukamuombea, tukatoka, tukaenda. À la fin tukaenda mnyumba ya Reverend Masumbuko. Tuko mule tunafanya evaluation ya kazi ambayo tumeifanya. Tena na répéter ile ile prière. Nikasema mais ce type au juste huyu iko natafuta kwa watu wako nini? Ni nani sasa musie balimu? Alafu sasa mimi natoka, tuko napandia kunyumba, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ni wewe.
Napanda nasikia mtu kuna niambia ni weye njoo biko banataya ni weye. Nikasema ni miai. Nakosa mwenyeko pembeni yangu kama ni nani? Ni miai. Anasema mbo niambie siku tulifanyaka pacte na wewe. Mnajua pacte? Kihango. Agano. Ni siku gani? Nikatafuta nikapata siku yenyewe nilibatiziwaka. Nikapata siku yenyewe niliungamaka. Basi. Nikasikia vita. Tukafika mnyumba wanaleta chakula tunataka kula. Tunazunguka kumeza ba evangeliste tiki. Nikamwambia hatutakula hii chakula kama mia résoudre probleme yangu. Aso kuna probleme gani? Nikabaelezea vita kwenye ilianjia na sauti yenyewe niko mimi nasikia. Paka niambia na we mwalimu wapata hivi. Yesu. Njoo nikapondekana sasa bi. Haujue na hiki. Fungulia Bwana moyo wako. Alishafika umfungulie tu. Ni weye. Papa, nikafunuliwa kitu yenye si yaonaka dama vi. Sasa ile maverse yenye nilikuwa nasoma soma njoo nikaziona. Sikujuaka sana nilifikaka chini kwa kilio na wakaniombea. Lakini depuis ce jour-là nikasikia nguvu za roho ambazo zinanihakikishia jina langu gisi limeandikwa. Tangia ile siku nikajua niseme, mtu anaweza potelea mchiso. Alafu wakati Mungu anafunulia Bakristo waongozi anasema murudie juu ya kuzaliwa upya ku Jean le Baptiste tena ingie mu makanisa. Alafu tusome Rome, mtu mwana nisomee, sikukuprepare, c'est une erreur mais mimi napenda kama watu wanasoma. Mtu anisomee Rome chapitre 1er verset 21. Utaenda isoma, utaenda tena kuisoma. Romains 1er verset 21. Soma pale. Ikiwa wanajua kuna Mungu, si unajua? Njoo nyie, si njoo sie pale. Ikiwa wanajua kuna Mungu, Biblia nyingine ilisema ingawa walijua Mungu yuko, hawampi heshima anayoistahili wale watu. Manake hawampe heshima inayomstahili wala hawamshukuru. Badala yake fikira zao zimekuwa batili na akili zao tupu zimejaa giza. Ukatelemuka pale chini atakuonesha namuna hali ya wale watu banajua kuadore, banajua kuhubiri, wanaomba, wanafanya na kile na kile, wanajua kama Mungu yupo. Usisahau kama Yakobo inasema kama shetani anaamini kama Mungu yuko na analia na kutetemeka. Anasema hata kama walijua kama Mungu yupo, wamemsema sema hata hako, lakini hawakumpatia heshima zake sawa Mungu katika maisha yao. Ukuwe na pezi tu vie chrétienne yako, uone kama Mungu nampatia heshima yake. Anasema kitu cha pili, wale watu hawakumshukuru hata, habana mo action de grâce, haiko. Ça c'est un grand danger ndani ya kanisa.
Kanisa la leo liko katika hatari kubwa. Sasa somo letu linahusu ile wokovu, njo tutaizungumzia toute la semaine. Tutaizungumzia, tunaicheua moja kwa moja, moja kwa moja. Alafu mtu atajitafuta. Unakuwa unasema lakini si iko problème. Comment expliquer watu wenye walikuwa baptisés kesho wanakunywa pombe? Comment expliquer mtu mwenye alipata ubatizo, tunabatiza watu 40, siku ya meza ya Bwana kunafika kenza? Heshima ya Mungu iko wapi? Wako katika, mtu anaweza kukaa katika sheria ya dini na kama ambassadeur haelewe hiki kitu kenye tunataka zungumzia kwa hii juma, uko na risk. Parce que mi ambassadeur wa kwanza balikuyaka. Jafete habari mzuri. Kuko mazambi ya kuungama kwa Mungu, kuko na mazambi ya kuungama kwa wandugu wako. Kwanza hii niveau nyusa fika inomba ubatiziwe. Nikabatiziwa. Nikasema bo, na kuungama, manake nikienda ungama hivi problème inaisha. Ase na problème inaisha. Nikaenda ungama. Kinaweza bana hata mzee wa kanisa. Omurine iko mabuze atibo. Basi nabyangiba namaleka obwibi. Eske wizi njo zambi? Mwali kwembeka si wizi njo zambi ni nani? Na anabakia pale sisi nilifikaka kubaraza wazee waliniombea sema niko mwizi, nilisema kabisa acha wizi na uasherati. Pale nilishaokoka bongo yako. Alafu sasa tunaenda kwa Yohane, text yetu kubwa ambayo walitupatia ambayo tunaifuatilia ni Yohane sura 3 verse ya kwanza. Hii ya kwanza naleta kama kutiria attention yako. Mtu anaweza kuwa anajua Mungu, anasemaka na kumungu, anafanyaka na bia bien. Unajua kama zambi ni nini? Ni kujua uzuri na ubaya. Mtu anaweza fanya kia bien na kia mbaya. Ule ndio mwenye zambi. Donc watu ni ba capable, anaweza kuwa mkanisa wa bien mais kukuzola kwa telefone haiko difficile. Anaweza kuwa mkwaya wa bien mais kukufondea yako mabongo possible. Possible. Afu mkakuta katika vikundi matiraema. Seke kuko maelema zenye zikingali musheria ya dini tu, me haziyazaliwa upya. Tanke mwenu jeune fille bakingali bana kususpecte uko ako dossier ambukandika birama ya hahesa heno. Tu n'es pas chrétien. Mama anatia 1000 francs yake pale, anakimbia mudusha, anakumbuka namna ameziacha. Anakuwa kuna kimbia. Pale hakuna kitu. Hakuna kitu. Na wewe huwezi ambia mama unatoka mulu kuna vala bikombo kuna kimbia kimbia ni nini mama? Ase beso franga sasa chini yao. Nyie watoto yote pale inaomba mnaenda kimbia chini ya msalaba. Mnaenda ambia Mungu mse Mungu kama injo maisha ya Kristo hivi ndio inafanana. Si antuka hatutakuwa kwa Kristo kwa hivi. Sasa text yetu mtu atusomee pale. Yohane sura 1 sura 3 verse ya kwanza. Saa zetu zilisha kimbia, alafu nataka tuchunge muda. Nipenda tu leo tu tuingie tu mu introduction, usikie lengo, malengo makubwa makubwa ya somo letu, alafu kisha njoo itakupatia hamu ya kuja akose kesho na siku ingine. Palikuwa mtu mmoja jina lake, alikuwa mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkubwa mmoja wa Wayuda. Huyu alikuja kwa Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu awezaye fanya alama hizi unazozifanya ila Mungu awe pamoja naye.
3. Yesu akamjibu akamwambia, kweli kweli ninakuambia, ila mtu azaliwe mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, namna gani mtu anaweza kuzaliwa akiwa mzee? Anaweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili na kuzaliwa? Yesu akajibu, kweli kweli ninakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usishangae kwa sababu nimekuambia sharti mtu azaliwe mara ya pili. Upepo unavuma pahali unapotoka na sauti yake unaisikia, lakini haujue pahali unapotoka wala pahali unapokwenda. Ndivyo kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Verse ya 8. Verse ya 8, wewe uko na Biblia yako uisome bien. Na irepete. Upepo unavuma pahali unapotoka na sauti yake unaisikia, lakini haujui pahali unapotoka wala unapokwenda. Ndivyo kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo hakukomprendre. Jambo la kwanza, somo hili linaanza hapa kwa madhabahu. Nikodemo ni wa hapa, haiko kule. Neno hili linaanza hapa kwa madhabahu. Nikodemo alikuwa anajua sheria zinaanza hapa, zinateremka kungo yake, zinatelemuka na shapo yenye anavala kuko tu sheria ya Mungu. Utamlokota wapi? Hanako hata. Yeye ndio alikuwa anaungamisha. Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Kuzaliwa mara ya pili ikakuya kumufika hako Nikodemo. Wanabiributwa ati ebyo nibi. Anauliza sa mtoto wa école de dimanche. Aseske gisi niko hapa mimi naweza rudia mtumbo wa mama? Eske mtu mwenye kuna akili anaweza uliza vile? Eske mimi naweza rudia umu mtumbo aka katumbo kapata hapo? Maana yake Yesu anaona ya kwamba Nikodemo iko chini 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 sana. Hakuna kenyana juu. Asendarudia mtumbu ya mama nizaliwe tena mie mzee. Yesu anasema watu wanapotea. Kupotea njoo ile. Mtu mwali niambia kazi. Mtu anaweza kuwa mtakatifu pastor? Mwenye anaamini kama mtu anaweza kuwa mtakatifu fanya hivi mkono. Msimame kidogo nyewe mnaamini ile. Asante. Muikale. Si mnaona deja de groupe huko. Sinigere ile. Sasa utatoka humu ule mwenye alikuwa anasimama pembeni yako na wewe unajitaya mwe mtakatifu. Aye. Utaeleza nini juu ya utakatifu wako kama haukuzaliwa mara ya pili? Test hii nimeifanya kwenye makanisa, nakuta watu biko partage. Alafu ndani ya kanisa mko hatari. Alafu sasa kuzaliwa hiyo inahakikisha mtu ya kwamba anaenda. Haiko matendo mazuri, haiko ubatizo. Niliambia wengine utachokaka kuungama, kuungama, kuungama haiko mbaya. Usisikie vibaya.
Anasema kiko amo na mimi nakosaka kama ni nini. Hauyakuta baba mwenyewe ni mwasherati anakuambia kasema na mimi madam unisamee. Na mimi sijui kika vinaendaka. Dada moja alibebaka mimba na ni muombaji. Kisha akasema na mimi nashangaa. Nakosa kama Roho Mtakatifu alikuwa wa. Kupotelea mkisomo papa. Weye unaweza potelea umu bie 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 na huko umu. Na huko hata unaimba, unaomba na unafanya pete. Na huko hata wa bien. Me hauna uhakika ya kwamba ulishakazaliwa. Wanasema kuzaliwa mara ya pili sharti mtu azaliwe kwa maji na kwa roho. Hakuna ingine formule. Maji ni neno la Mungu. Biblia inatuambia wataamini namna gani mtu wasiyemjua? Na watamjua namna gani kama habakuhubiriwa? Na mwenye ataenda bahubiri ataanjaye kama Mungu hakumtuma. Donc partout il y a des dangers. Mtu anaweza hata prêcher kumbe na haiko hata Mungu ndiye alimtuma. Si nimwambia kama mimi nilikuwa nahubiri. Na niko nawaza mimi naokoka. Mimi nahubiri Yohana sura 3:16. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu. Yesu anakupenda. Si waimbaji wametuimbia pa Yesu anakupenda. Panaweza imba ile unamkamata polepole unaikala nayo. Aye. Sasa weye waimbaji mko na tiria attention, mtaendeka mu mkutano mkishaimba nyimbo evangelist anabana mumoya munyi. Simama pale. Tuelezee kuile nyimbo kumaisha yako. Ha, entraîneur njo aliletaka. Njo chisomo chile. Njo kisomo chile. Na mimi sibijue, uende uliza entraîneur. Njo upotevu ya mchisomo ile. Mtu anaweza kuwa akaperokea anaimba anaimba, anaweza kuwa akaperokea anahubiri anahubiri, lakini hakuguswa, hakutumwa, hakuitwa na Mungu. C'est possible. Mtu anaweza kuwa pasteur. Mimi nilishawaambia na pasteur, ba pasteur nabo waangalie bien. Pasteur anaweza enda motoni. Tulishaenda mu mkutano, apele, nani anampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi? Pasteur mwaka wakol. Hapana, akose amsikie. Mtu mwenye anajidécider sasa leo anampatia Yesu maisha yake, amejitambua. Mimi watu ambao wana malangira sasa. Sasa pastor anatupemua. Eske anapemua watu? Sasa njoo anakamilika. Kupotelea mchisomo. Sijue kani expliquer somo hayo. Alafu wiki mzima nilikuwa napenda ufate pole pole moya kwa moya. Kesho tutakuambia kama mbele ya kuokoka mtu ni nani. Uko nani avake ukwe sauvé. Utaremarquer que unaweza vumbura unasema ha, mimi sikuiwaka hivi. Banaambia Nikodemu, Nikodemu uko docteur. Maneno ya kuokoka, maneno ya kanisa. Haiko hata maneno hapa ku ILPGL tunaenda tu ku formation ya elimu kuongoza. Lakini Jean 3:63 inasema maneno mlioyasikia mwili haufai kitu, lakini neno ni roho, na roho ndiyo analeta uzima. Lile neno ni roho na roho ndiye analeta uzima. Banasema mtu atakayezaliwa mara ya pili, azaliwe kwa maji. Donc imani haiwezi kuja bila kusikia. Si pale niko nasema na masikio yako iko nasikia.
Unaweza remarquer, unasema ni mimi. Imani inakuja kwa kusikia. Mtu ambaye alizaliwa upya alipata neema ya kusikia, ya kuelewa, akafunuliwa hali yake. Kumbe hivi ndio mimi nafanana. Bwana, nami hiki somo chetu watu watapoteleaka macho sana. Mimi napendaka kwetu kusepake. Ay, ay, ay. Watu wakijisikia tu haviendeke. Hap, kumurago. Anasema pastere, mie sina kwa ta ubishi, hata niko mzee, mimi nakuya. Uniombee baba. Me hapa kusebeka. Ha, kusema KAUTA tu anakuya hivi, anakuya kuya tu ase mniombee bata. Ah! Upotevu uko mkubwa sana na hatari iko kanisani, wa ndugu wapendwa. Bakaambia Nikodemu, kama hauzaliwe kwa maji, hata ujue sheria yote na uitengeneze, uungame, useme na bwizi bila buacha na vingine vyote unaacha, hautaweza. Anayewezesha ni Yesu, ndio anaikalaka mtu anamuwezesha. Nikodemo alikuwa juste na alikuwa anatembea mutratire, kila kitu kyote, sheria yote. Shh. Ibada inaanza na 8h30, 8h28. Wewe uliingia na saa ngapi? Hata kama walimjua Mungu hawakumuheshimu. Mnawaza gouverneur akasema atakuya somea hapa. Nitafika pale, gouverneur atakuya somea pale na 8h juste. 8h itakuwa nafika ni kisomo kilisha. Mbemu Mungu alifika humu asubuhi kwa ile sana hauya kuya. Nikatangaza hapa kesho asubuhi. Akose hauna faida humu. Hauna hata kitu cha kumshukuria Mungu. Nikatangaza humu nasema kesho asubuhi ibada itaanza na 5h30. Atakayeingia kila mwenye kupumzi awe mtoto mkubwa ni $10 kumlango. Itakuwa nafika 5h na Mungu nishafika watu ngapi? Mtu kama hakuzaliwa kwa roho hana besoin ya maneno ya Mungu. Hayue faida yake. Hakuna intérêt. Anakuya tu kutizama. Unaona kama mkanisa watu wanakika mkanisa sasa penye biko banaenda tu ku mariage. Roho yake haina woga ta heshima na shukrani kwa Mungu haiko. Mshukuru haibiwe, mulete sadaka habiwe, Jean le Baptiste tuifinance hangaike iko. Mungu ase wale watu wanapotea pastor. Waambiliwe. Kila mtu aangalie njia zake na atengeneze mbele za Mungu. Akaambia Nikodemo jambo la pili, kama hauzaliwe kwa maji par la parole, hakuna sali. Kitu cha pili ni kuzaliwa kwa roho. Kuzaliwa kwa roho, Biblia inatuambia ya kwamba hakuna anayeweza kuja kwangu kama hakuvutwa na Baba. Sasa ile kuzaliwa kwa roho problem. Niliuliza kama mwingine ulishakaokoka, anasema ndio. Asa lakini wanasemaka Roho Mtakatifu anasemaka, mimi si amsikiaka. Sasa uliokokaka hauye sikiaka Roho Mtakatifu anasema na wewe. Wewe uliokokaka sasa hii. Kuzaliwa kwa roho ni roho ndiye analeta uzima. Kuzaliwa upya haiko kuingia mtumbu. Biko naambia Nikodemo, iko Inspiration. Naleta mfano nielewe. Asubuhi tunafanya ambassade. Tungali vijana sasa na nimeokoka. Zele mingi sana. Tunaingia mnyumba ya mama, nikaingia mnyumba ya mtu mwenye tungekuyaka naye alichelewa, mie nikachunga muda nikaingia mnyumba. Nafika mama iko nasonga bugali. Mama iko nasonga bugali. Nikaikala tu pembeni yake iko nasonga kabugali hapa. Kamwambia mama, nakuya kukuona na kuletea tu habari njema, wewe uko nasonga na niko nakuelezea. Nikaanza tu Yohana sura 3:16. Vraiment kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu, katoa mwana wa pekee juu yako. Yesu anakupenda. Na kia kukutangazia kama kuko mwenye anakupenda hata kushindia bwanako, jina yake Yesu. Mama akaanza lia. Iko nasonga bugali. Biblia ilisema anaambia Nikodemo, mtu mwenye anazaliwa upya. Iko sasa mtu mwenye anapita ko kihewa. Unaweza sikia pepo gisi inasumbua, lakini kujua kama ilitokea wapi na inaendea wapi. Nikaikala pale nitibasi. Hewa hii inashafika kwa huyu mtu, roho wa Mungu analia, analilia kuvugali kwake pale analia. Na mimi nanyamaza kimya, ndi Yesu, mara hivi ni vyako. Huyu haiko tena mie. Mimi nilimsomea tu verse na kumuonesha upendo wako. Wewe peke roho wako amemgusa. Mama salimaliza, namwambia mama utulie. Mungu iko na kusikia na kusoma sana ndani kuliko mimi. Anaanza sasa kusema. Anaanza sasa kusema. Basi iki na kingine iki na kingine nilishafanya. Sasa anaanza tapika. Me wewe ulianza katapika na hausikii nguvu. Pale kukazaka kutapika. Unaka banaanza kazi ya mtu kutapika. Ulishafika kuparke. Ule mtu mwenye alikufia pale. Na japo yeye alimuua. Ulimuona, unaweza jua? Ase hapana. Mie nilisikia tu. Nilikuwa mnyumba nikasikia iko nalalamika. Ah, ulisikia iko nalalamika. Me uliona? Ase ndio nilionea mkio nikaona. Ambwa. Hasa ulifanya nini atibo? Mie sikufanya kitu nikakosa. Uliona mwenye alimuua? Sikumuona, nilimuona mkio tunaonesha angwa chini. Ah, haiwezekani. Maneno yenyewe unasema ayo peke inakukamata. Sasa wewe unakuya tengeneza, oh pastor, mie nilikunya ipombe, nilikamataka na mwanamke kule na hivi na hivi. Haiko ile ndio problem. Roho akakugusa, ataanza kukuonesha hali yako. Ke wewe ni mwenye zambi de nature. Hauna kwa hata cha bien na mbele ufanye na kenye uko nataka sema, ulikuwa tu uko mwenye zambi. Mama akaanza lia. Baada ya kulia, alafu ndipo akaanza kubomoka. Mchafu ikatoka, Yesu akasafisha sasa roho yake. Akatosha mchafu ndani, akatosha mchafu ndani. Ukauliza pastor, sasa bilianjaka emule mama? Anasema ndivyo mtu ambaye anazaliwa mara ya pili. Upepo unapita juu yake, unausikia. Unaweza sikia mtu analia, mekujua gisi vitu vilianza na kwenye vinaenda ishia, hauwezi jua. Wakati Roho wa Mungu anatumika juu ya mtu, anamgusa, anamuonesha udhaifu wake, anamuonesha jinsi alivyo, mtu yeye mwenyewe anajiretrouver. Juu mwanadamu anafichama mbali. Mwanadamu alipoteaka bie, mtu alipoteaka bie. Kesho tutakuambia hii asubuhi. Mtu alipoteaka kiasi anakuwa sa mtu wa wazimu. Na Mungu alifichaka roho ya mtu.
Nyie wote mko mnashimama hapa, pastor haezi baona hata hapa kisi mko pale. Mungu angetuambia kasi, basi ba pastor, mimi nabapatia mamlaka ya mtandao wa kiroho. Alafu tunakuwa tunakamata tu kapare tunakatia hivi kumutu na tunaangalia pale. Tukasema tunataka anza, watu watakimbia huko. Sasa hapana pastor, mie usioneshe vyangu. Mie mwenda kukuta kubiro, mie usioneshe vyangu hapa. Sababu roho ni mdanganyifu kuliko vyote, ina ugonjwa wa hatari. Nani awezaye kujua hii roho na magonjwa yake? Ndipo sasa pale wanaambia Nikodemu, mtu ambaye anazaliwa kwa roho, kwa neno na kwa roho, ule ndio ataingia katika ufalme. Mbali na ile hakuna ingine solution. Na hapa kama mfano kwa mwisho. Nilisema leo tu tunaingia tu kukuonesha kwamba somo letu la wiki mzima linazunguka juu ya sali. Uko naangalia kama wokovu yako réellement iko aye, kama ni hayo au kama iko na hitilafu. Ile mfano nazoea kuiletea watu. Tulikuwa na seminaire ya makuple tima, seminaire ya makuple kila dimanche tunatembea nyumba kwa nyumba. Na tulikuwa na mama mwenye alikuwa anatusupport, anasaidia, anaongoza, anavala John John. Na tunakuwa tunafika sasa, tutakuwa kwa Johnny, yeye anakuwa kule mbele ya wakati anatayarisha salon na makiti na vitu yote na vitu yote. Maji ikashuka, neno la Mungu iko na ikalia kule nyuma, alishikalisha watu. Bwanake iko na ikala kwa kiti ya mbele. Usipozaliwa kwa maji, neno likashuka, Roho akashuka akamshukia kule nyuma. Iko saa upepo alikuwa mkiti, atiaye ni mie basi, mimi naweza shimama, anaikala. Mimi naweza shimama anaikala. Wenye biko pembeni ya kichwa ya huyu, upepo inapulizia. Alipasuka katuini fua kipepeo kikamusumba. Nikasema ndio mama presidenti. Akasema siku presidenti, sistahili. Hii ni juma, ni mwezi moja tuko na bwana mnyumba, nililala nje na mwanaume mwingine. Na bwana wangu iko kule mbele, kama ataniua auwe. Meomwe Yesu andika jina langu kule. Roho yangu inaharibika, iko na vitu vinye nimevumbula kama roho yangu inaharibika, ndani yake mko kimoya kenye nilifanya iliaye mwa. Watu wote tukakuwa sasa wenye wanamwangi wako mai. Na mie nikaplante. Mama anashimama kule nyuma. Nikaambia baba, Mungu toka niambia sema nayo, sema yeye njoo apate solution kwa bwana bibi yake. Unasema nini juu ya bibi? Akanigeukia akaniangalia. Pastor, ameshaokoka. Sasa nifanye nini na mie tena? Ase madam, na mie unisamehe, nilishazala hitoto iwili nje na haujue. Sie wote mule. Na bibi naye tena kule. Papa, kuzaliwa kwa roho haiko maneno ya Maneno ya kwenda mbinguni haiko maneno ya, iko maneno ya kiroho. Yafaa unaikala upi kunajiumbizwe, niko Mkristo bilianjakaye. Eske vraiment nilisikiaka neno? Eske nilisikiaka roho wa Mungu alinigusaka akaniconvaincre ke niko pécheur? Biliendakaye? Au cours de la semaine ni pale njo tutazunguka ili mumoja wetu asionekane anabakia. Na Mungu abariki neno lake. Amen.